Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Chama cha wafanyakazi wa viwanda, biashara, taasisi za fedha na huduma mbalimbali TUICO kimeendesha semina maalum kwa wanachama wake waliopo ndani ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira AUWSA jijini Arusha kwa lengo la kuwapatia elimu ya masuala ya hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma pamoja na kufanya uchaguzi wa viongozi wapya wa chama hicho. Akizungumza katika semina hiyo, katibu wa TUICO kanda kaskazini Joseph Patrick Shangali amewasisitiza wafanyakazi kuwa na uelewa mpana kuhusu mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, akisema ni muhimu kujua haki zao pale wanapopata changamoto au ajali kazini.
Joseph Patrick Shangali, mimi ni katibu wa TUICO mkoa wa Arusha na kanda ya Kaskazini. Leo tarehe 19 mwezi wa 7 2025 tumekuwa na semina kwa wanachama wetu wa mamlaka ya maji. Tumeanza na eneo la kwanza la ufahamu kuhusu mfuko wa fidia. Wafanyakazi walio wengi wanafanya kazi katika mazingira hatarishi na kupata ajali, lakini hawana ufahamu juu ya namna gani wanaweza kupata fidia. Lakini kama ambavyo inafahamika, mfuko wa hifadhi ya jamii kwa wafanyakazi au watumishi wa umma, yapo malalamiko yaliyo mengi kwa wanachama wetu kuhusiana na kikokotoo. Kwa hiyo leo tumewaita watu wa PSSSF ili waweze kutoa ufahamu namna gani wanachama wanaweza kunufaika na mfuko huu, mafao gani ambayo yanaweza yakatolewa. Lakini eneo la mwisho tulilolifanya ni uchaguzi wa halmashauri ya tawi. Kama ambavyo tunafahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa chama katika ngazi ya tawi, mkoa, kanda na taifa. Kwa hiyo eneo hili tulikuwa bado hatujalifanyia uchaguzi, lakini wanachama kupitia fursa ya leo wameweza kuchagua viongozi wao watakaowakilisha mbele ya management, watakaowakilisha katika vikao vya kinidhamu, lakini pia watakaotetea na kulinda haki na maslahi yao katika eneo lao la kazi. Sisi kama wafanyakazi, sisi kama viongozi wa chama cha wafanyakazi tunatoa wito kwa vijana waajiriwa, vijana wote wa Kitanzania ambao wako katika ajira kujiunga na vyama vya wafanyakazi, na sio vyama vya wafanyakazi peke yake, ni chama cha wafanyakazi TUICO, ili tuweze kutetea, kulinda haki na maslahi yao. Ulimwengu wa ajira umebadilika hasa kwa vijana. Ili tuweze kupaza sauti, ili tuweze kufanya mambo yetu yakafanikiwa, ni vyema wafanyakazi walio vijana kwa wingi wao wajiunge na vyama vya wafanyakazi.
Kwa upande wake, afisa kutoka mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma PSSF kanda ya kaskazini Venus Mwaijibe amewataka wanachama kujiandaa mapema kwa maisha baada ya kustaafu ili kuepuka usumbufu wakati wa kupata mafao yao.
Sisi kama wataalamu wa mambo ya hifadhi ya jamii, hasa wa mfuko wa hifadhi ya jamii wa PSSF, kuja kutoa elimu ya hifadhi ya jamii, lakini na maandalizi ya kustaafu, ambapo mtumishi anatakiwa anajiandae kabla ya kustaafu, ajipange vizuri ili akifikia wakati wa kustaafu aweze kulipa mafao akiwa na nguvu, akiwa na furaha, lakini pia na sisi PSSF tukihakikisha kwamba tumlipe kwa wakati. Inawasaidia wanachama kujiandaa na kustaafu, lakini pia kufahamu mafao ambayo yanatolewa na PSSF, kwamba ni mafao gani ambayo mwanachama anastahili kupata akiwa kazini, ni mafao gani ambayo anaruhusiwa kupata akishastaafu.
Kwa majina naitwa Isaya John Kilimuhana. Mimi ni afisa madai kutoka mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Tumekuja hapa kutoa elimu kuhusu mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kwa wanachama wao AUWSA kuhusu mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Tumefurahi sana kupata mwaliko huu ikiwa ni mwendelezo wa kutoa elimu juu ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi na kutambua haki ya kila mfanyakazi katika sehemu anafanyia kazi, na pia mfuko wa fidia kwa wafanyakazi wenyewe sisi tunatoa fidia kwa wafanyakazi pindi ambapo umepata ajali ukiwa kazini, umepata magonjwa ambayo yanasababishwa na kazi, au kwa bahati mbaya mfanyakazi amefariki kutokana na majanga ambayo yanatokana na kazi. Hivyo basi tukishirikiana na TUICO tunawapongeza sana kwa jitihada hii, lakini pia ni mwaliko wa sehemu nyingine.
Kwa jina naitwa Halima Mwahu, ni mwenyekiti wa wanawake tawi la AUWSA kwa chama cha TUICO. Tumefanya leo uchaguzi na mimi nimechaguliwa kama mwenyekiti, lakini kipekee zaidi napenda kutoa shukrani kwa viongozi wetu wa TUICO vile ambavyo wameweza kuandaa uchaguzi huu. Tunashukuru viongozi wa TUICO mkoa vile ambavyo wameandaa mafunzo kwa ajili ya wafanyakazi wote wa chama cha TUICO. Kwa kweli tumejifunza kwa habari ya mfuko wa hifadhi ya jamii.
Kwa habari ya vikokotoo, maana wafanyakazi wengi walikuwa hawana uelewa namna gani hiyo mifuko inafanya kazi, kwa sababu hiyo mifuko kwa ajili yetu, lakini tumepata awareness vile ambavyo tunatakiwa hata sisi kwenda kuhakiki michango yetu katika mifuko yetu, ili tunapofika kipindi cha kuja kustaafu tusiwe na mashaka. Tumepata mafunzo kwa habari ya mfuko wa Workers Compensation Fund, ni yupi anayestahili kuhudumiwa na huo mfuko, kwa sababu kuna wengi wanapata changamoto katika mazingira ya kazi, lakini walikuwa hawaelewi ni hatua zipi ambazo wanapaswa kuzichukua ili apate stahili yake ile kama mfanyakazi. Kwa mfano, unaweza ukapata ajali ukiwa kazini, kumbe unapaswa uende kutoa taarifa kituo cha polisi mapema, ili hao wahusika wakija kufuatilia upate stahiki zako, kwa sababu ulishakuwa umeenda kuripoti na ukapata taarifa zako, ukapata kile ambacho kinastahili.
Semina hiyo ilihitimishwa kwa kufanyika kwa uchaguzi wa kuwapata viongozi wa TUICO ndani ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira AUWSA. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu, wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa
Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa daktari wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.